Ndugu zangu, katika jambo ambalo linaonyesha fadhila ya mwezi wa Ramadhani ambao mimi na wewe leo tumeweka nia ya kuupokea vizuri kwa kufanya ibada mbalimbali kama tutazoelekezana ndani ya mwezi wa Ramadhani, fadhila zake ni kubwa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kulikuwa kuna watu wawili min Baliyin, katika hayu Qudaa, walikuwa wanaishi katika sehemu inaitwa Baliyi. Aslama maa nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wawili walislimu pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastushhida ahaduhuma, mmoja wao akafa katika jihad. Wa akhara al-akharu sana, na mmoja yule ambaye aliyobakia akapewa na Mwenyezi Mungu umri wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja naye akafa. Sahaba Talha ibn Ubaidullah anasema, nikaoteshwa usiku katika ndoto kwamba yule ambaye alikufa baada ya mwenzake ambaye alikufa katika jihad ndio wa kwanza ambaye aliitwa kuingia peponi, na baada ya kipindi kirefu kupita ndio akaitwa yule aliyokufa katika jihadi naye akaingia. Sema hii ndoto ikawa inanisumbua, maana yake nini? Kwa sababu watu wawili wote nawafahamu, wote walisilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikufa katika vita vya jihadi na mmoja amekufa kitandani kwake kama kawaida. Lakini nimeoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu aliyokufa kifo cha kawaida ndio wa kwanza ameingizwa peponi kabla ya yule ambaye alikufa mwaka kabla. Nilivyokuwa nikijiuliza na masahaba wenzangu walivyosikia wakasema tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaisa qad sama ba'dahu ramadhana, huyu ambaye alikufa baada ya yule, si alipata mwaka mmoja wa mwezi wa Ramadhani akaufunga, alipata mwaka mmoja wa mwezi mmoja wa, mwaka mmoja wa mwezi wa Ramadhani ambaye aliswali ndani yake, alipata mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani ambaye alisoma Qur'ani, alipata mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani ambaye alipata Lailatul Qadr. Utamfananishaje huyu ambaye ana ziada ya mwaka mmoja na huyu ambaye alikufa kabla? Hata kama alikufa shahid vitani, lakini huyu anapata fadhila zaidi kwa sababu Mungu alimpendelea akaupata mwezi mmoja, mwaka mmoja wa Ramadhani kabla ya mwenzake. Hii hadithi ina maana gani? Ina maana ndugu zangu, watu waliokufa kabla Ramadhani hawajaipata wamekula hasara kubwa, na ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huelewi mwezi huu wa Ramadhani unaokuja, kama Mwenyezi Mungu ataniandikia mimi na nyinyi ndugu zangu kuuingia, huenda ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu yote tuliyoyafanya huko nyuma. Allahu a'lam, inaweza ikawa ni sababu. Lakini mtu akifa sasa hivi kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa mujibu hadithi hii, sisi tutakuwa tumemzidi kama tutaipata Ramadhani, au yule atakayepata Ramadhani atakuwa amemzidi maradufu mwenzake. Kwa sababu gani? Amepata mwezi ambao fadhila zake ni kubwa na thawabu zake ni nyingi, na kusema kweli